Kwanza wacha nichukue na wacha. Asante, thank you. Mimi najua hapa ni mahali pa hospitali, si namna hiyo? Kwa hivyo hatutasema mambo mengi, kwa sababu hapa tuko na watu wanahitaji matibabu. Kwanza nimefurahi ya kwamba kazi ya SHA, ule ambaye ana register pale anasema inatembea vizuri. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie kama serikali, tutahakikisha ya kwamba tukisonga mbele, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na uwezo usiwe na uwezo, serikali ya Kenya itasimamia matibabu ya kila mtu. Pale nyuma ni watu ambao wako na kazi na uwezo peke yao walipata insurance ya matibabu, lakini sasa kama serikali tumesema every Kenyan, bila ya kujali ako na kazi hana kazi, ama ako na uwezo asina uwezo, pia wakuwe na insurance ya kuhakikisha kila mmoja wetu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, serikali isimamie. So hiyo ni number one. Mheshimiwa gavana wenu, mjumbe wenu wa county na mjumbe wetu Bwana KJ waliniambia nipitie hapa, na mimi nataka nishukuru hawa CHPs kwa sababu wanafanya kazi mzuri, wanatusaidia kuhakikisha kwamba kuna muuguzi katika kila kijiji, ndio tuanze mambo ya matibabu pale mashinani. Ile kitu mimi nimeona, hii mjengo ni mjengo mrembo sana, imechelewa kiasi. Gavana ananiambia ya kwamba kuna challenge kidogo ya pesa. Sasa kwa sababu mimi nimefika hapa, si ndio? Na mimi ndio kusema sasa hii hospitali mimi namwambia gavana, sasa uniwachie nikumalizie hii hospitali. Ameniambia inahitaji milioni 230. Kuanzia wiki 2 zijazo nitatuma contractors hapa wakuje wakamilishe hii kazi ili kwa miezi 4 ijayo, 4 months only, mwezi wa 4, 5, 6, 7, mwezi wa 8 nitakuja kufungua hii hospitali ikiwa imekuwa tayari. Sawa sawa. Na tutapangana na wewe governor, tuone vile tutaweka equipment ndio wananchi wa Mutuini, wananchi wa hapa Dagoretti South wapate hospitali level mzuri wanaweza kutumia kwa matibabu yao. Mutuini, tumekubaliana tuende barabara hiyo.